Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN Jumamosi hii. Tukiendelea na taarifa zetu mtazamaji, chama cha Frontier Party Alliance leo kimekuwa na hafla maalum huko Marsabit ya kusherekea kubuniwa kwake na kusisitiza kwamba kitamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi mkuu ujao. Chama hicho kinaongozwa na gavana wa Marsabit Ukur Yatani. Waziri Mwangi Kiunjuri alimwakilisha Rais Uhuru Kenyatta.
Very good. Asante sana, hiyo utapatia rais wetu, waambie sisi tutamjenga, sisi tuko na yeye kila wakati.
Haya, asante sana. Haya, tumwekee rais vizuri.
Mkono moja ama nikushikilie?
Haya, asante. Sasa tuongee na hii na hii ingine. Haya, watu wa Marsabit, hamjamboni? Mko sawa sawa? Tuko pamoja. Hebu nifugieni mkono nione. Asanteni sana. Basi mimi siku ya leo nimekuja hapa na nimeona nimevalishwa ile nguo ambaye natakiwa nipelekee rais. Sawa sawa, nitafikisha. Utaniwekea ingine ya Uhuru na ingine ya Ruto ili wote niwapelekee. Na mimi watu ya Marsabit, mimi si mgeni hapa. Na leo hii nimekuja na ujumbe, na ule ujumbe ambaye nimewaletea ni yule nimetumwa naye. Manake mimi ni mtu ya mkono ya Uhuru Muigai Kenyatta na makamu wake William Samoei Ruto. Na hao wawili siku ya leo jioni lazima nirudishe ujumbe, niwaelezee yale nimeyaona hapa Marsabit. Na mimi si mgeni hapa. Manake mahali kuna marafiki wako, mtu anatembelea ndugu zake. Hawa wajumbe wenu, gavana wenu Yatani, nimekuwa naye ndani ya bunge. Mheshimiwa Chachu Ganya tumekuwa naye ndani ya bunge. Mheshimiwa Lekuton tumekuwa naye ndani ya bunge. Na mheshimiwa wenu Nasra tumesoma naye masters, na yeye alipita. Hiyo nataka kuhakikisha yeye alipita. Na najua hakuwa na D minus wakati alikuja, na kwa hivyo mimi naweza hakikisha Nasra alipita mtihani wake, tulifanya naye masters. Na kwa hivyo nikitembea hapa kwenye miezi 6 ambayo imepita, nimekuwa kaunti ya Marsabit mara 7. Nimetembea hapa mara 7 kaunti ya Marsabit miezi 6 ambayo imepita. Hiyo ni kumaanisha karibu mwezi moja niko hapa nawatembelea. Na kila wakati rais ananituma. Manake sisi tukiwa mawaziri wa serikali, sisi ndio radio ya serikali. Na kazi ya radio ni moja peke yake. Ukitaka kujua habari, fungulia radio yako. Weka ile channel ambayo unasikia. Kama wewe ni Burji, fungulia Burji. Kama wewe ni Mborana, fungulia Kiborana. Kama wewe ni Gabra, fungulia Gabra. Na kama wewe ni wa kabila yote ndani ya Kenya, unafungulia hiyo. Na kwa hivyo sisi tumetembea, na si hapa peke yake. Manake kuna watu wanakaa wakisema Uhuru Kenyatta na makamu wake deputy president, wanafikiria vile wamekaa Nairobi ndio wamekaa Nairobi. Hawa wako na askari wake, wale foot soldiers ambao wanafanyia kazi. Na sisi tumekuwa tukifanya hiyo kazi. Na ndio mmesikia wakati huu tumesimama hapa, Mheshimiwa Chachu, Mheshimiwa Lekuton, Mheshimiwa Governor, wote wamesema tumekuwa tukiongea na kushirikiana pamoja. Kwa sababu serikali ya Uhuru Kenyatta na William Ruto kazi yake ni
Viongozi wa kanisa la Pentecostal Assemblies of God PAG wametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Viongozi hao wamezungumza kwenye kongamano la juma moja la wanawake wa kanisa hilo kutoka kote nchini ambalo linafanyika katika makao makuu ya kanisa hilo huko Nyang'ori katika kaunti ya Vihiga. Kikao hicho kilivutia wanasiasa, miongoni mwao ni mgombeaji Injinia Josephat Amadi anayewania kiti cha ugavana kwa tiketi huru baada ya kudai kupokonywa ushindi kwenye mchujo wa chama cha ANC.
Mlisikia mambo ilifanyika? Nilipata kwanza kwangu wodi yangu walizuia watu wasipige kura. Wodi ambayo ilifuatilia watu wasipige kura ili maji anguke. Lakini na wizi huku na huku. Lakini kwa sababu Amadi si mwizi, hakuweza kuiba. Kwa kuhesabu kura wakapata nimepata 35,000. Na yule mwenye tulikuwa tunapambana na yeye amepata 11,000. Wakasema huyu ndio mwenye siasa, Amadi si mwanasiasa, Amadi ni manager na hatuwezi. Kwa hivyo nikaenda Nairobi, nikaenda kusema kura zangu ndio hizi zilibadilishwa. Nikaambiwa sasa, we ngoja tufanye mpango, na nikajua hawa ni wakora, hawa ni wakora. Na nikaruka nikasema mimi nitasimama sio kwa chama chochote, nitasimama independent. Watu wajue mtu kwa vitendo yake, wasijue mtu kwa kuja kutukana, wasijue mtu kwa sababu ametoka mahali fulani, wasijue mtu kwa sababu godfather wake ni fulani, wajue mtu kwa vitendo, kwa sababu kiti ya governor haitaki siasa.
Baadhi ya madereva ambao wanadai kwamba walisafirisha karatasi za kura na masanduku katika uchaguzi wa mchujo wa Jubilee huko Uasin Gishu pamoja na wasimamizi wa kura katika vituo mbalimbali wamelalamika kwamba hawajalipwa senti zao licha ya kusimamia shughuli hiyo. Wanadai kwamba walikuwa wameagizwa kwamba watalipwa pindi tu baada ya shughuli hiyo kukamilika, lakini hakuna lililotendeka licha ya matokeo ya kura hizo kutangazwa.
Approximately 1,500, and each was supposed to be paid 3,000. But we did election 1 and election 2. So we are supposed to get 4,000, 450,000 for the clerks. The POs, we are 700, approximately 700 in number. The money we are supposed to be given is close to 5.9 million. The drivers are around 350. The money which is supposed to be given for the drivers, it's 2.8 million. So Jubilee Party, you are more rich than that. Why do you make poor Kenyans suffer?
Tunafanya kazi tukifikiria we are the richest party, the way they address always in the media, lakini sasa mpaka saa hii venye sisi tuko hapa, we are more than tuko desperate sababu hatukai, tunakujanga hapa day in day out, kila asubuhi tuko hapa mpaka jioni tunarudi nyumbani bila chochote. So please, Uhuru, the president of Kenya and deputy president of the Republic of Kenya, tunawasihi sana mtuangalie ndio tubaki tukiwa Jubilee. Otherwise we are out of Jubilee kama hatutapewa pesa.
Lazima tulipwe. Kuna mama anaitwa Georgina alisema saa 8 lazima tulipwe. Saa 8 imefika, tumekaa hapa, Ruto ameingia akatuambia sasa venye nimeingia hapa pesa zenyu lazima mlipwe. Akatuambia tungojee mpaka saa 10. Tumefika saa 10 tukauliza Ruto, what's going on? Ruto akatuambia mimi niko hapa kama mkubwa kwa ofisi ya Jubilee na mimi ndio nitajua haki yenu, lazima mlipwe.
As we are talking, all the transporters for Uasin Gishu County, we had 252 vehicles involved in all the 6 constituencies. We have not paid them and have passed the same to the party national secretariat in Pangani. They are working round the clock to see that the transporters for Uasin Gishu County will be paid as soon as possible. So I want to plead with them to be patient as we wait to get their cash so that we can do with them. Even as we are talking now, I've called all the returning officers of all the 6 constituencies, including the county returning officer, so as to address that issue. And we are currently under in that meeting, and we are passing the same message to the National Secretariat.
Na mtazamaji, nitakupeleka moja kwa moja hadi kwenye makao makuu ya ODM ambapo mwenyekiti wa bodi ya ODM Judy Pareno anazungumza. Basi nitakupeleka huko mtazamaji, tupate kujua ni kipi anachotuambia.
Announced by a returning officer. And one election has only one returning officer.
So it's only under extreme circumstances when returning officer is not available that somebody else can be appointed by the board to become a returning officer. So you can't say, I was announced by this returning officer, then I got my own other returning officer and announced me. No. So whatever the circumstances, results are only announced by the returning officer. If somebody is dissatisfied, it's not to go to a different venue and appoint their own returning officer, but to take the due process of petitioning.
Exactly on your last point, the case of Migori, Ochilo Ayacko was announced a winner in an appeal. Was that proper?
We don't want to go into specifics because that matter, as you can see, is pending because it's at the appeals tribunal.
And we are so clear about it. There are no two tallying centers, there are no two returning officers.
In the case of Busia County, has Sospeter Ojaamong been given money for the
Yes, having had the Honorable Otuoma leaving, we, of course, did not do the repeat, and therefore Ojaamong remains our candidate.
We are ready to advise
Yes, you want me to read again? Yes, we've just released results, and we have said we have released results to, we are releasing results and releasing certificates to the counties, and we have already released to Busia, Bungoma, Turkana, Samburu, Kajiado, Narok, and we are yet to release Kakamega, Vihiga, and Trans Nzoia for issuance of certificates at the counties. Of course, you'll be shortly seeing a lot of activities in terms of that issuance of certificates at the counties. And then we have announced further results, which are results for Homa Bay, Kisumu, and Migori as follows, and Siaya as follows. The winner for gubernatorial is Cyprian Awiti with 159,220, followed by Oyugi Magwanga with 94,474. Then for senatorial position, the winner is Moses Kajwang with 150,185, followed by Fred Rabongo with 133,497. Then for positions of MP, Kasipul, the winner is James Ong'ondo Were with 11,339, followed by Daniel Majiwa with 6495. Then Karachuonyo, a repeat is being done tomorrow. We did nullify, and the repeat is on course for tomorrow. Ndhiwa, Martin Owino is the winner with 18,711, followed by Agostino Neto with 11,603. Then for Suba South, the winner is John Mbadi with 11,951, followed by Caroli Omondi with 11,047. Then for Mbita, Millicent Akoth Odhiambo with 9553, followed by James Agembe with 7967. Then Homa Bay Town, Peter Opondo Kaluma is the winner with 14,252, followed by Samuel Odhiambo with 7033. Then Rangwe, Lilian Gogo is the winner with 20,801, followed by George Oner with 5287. Then Kabondo Kasipul, the winner is Eve Obara with 7191, followed by Silva Zosele with 5296. So that is for Homa Bay. And then for Migori, we have told you that there is a case that is pending before the tribunal, and therefore we are not able to comment on the Migori gubernatorial until that case is over. But for senator, we have Ben Oluoch as the winner with 68,194, followed by Joe Gordon Odhiambo with 28,692. Then for women rep, the winner is Pamela Awor with 72,690, followed by Danita Gatti with 49,179. Then National Assembly, Kuria West, we have Matiko Bohoko with 8983, followed by Miriam Masiaga with 5643. Then for Suna East, we have Junet Nu with 14,909, followed by John Pesa with 8611. For Nyatike, we have Tom Odege with 12,975, followed by Fred Ogenga with 5180. Then for Uriri, we have Ogola Nyamita with 12,588, followed by John Kobado with 9,000. Then Awendo, we have John Walter Owino with 16,270, followed by Jared Odhiambo with 6398. For Rongo, we have Paul Abor with 12,684, followed by David Osianyi with 8790. That's for Migori. And then finally, we have results for Kisumu. The governor winner is Anyang' Nyong'o with 164,553, followed by Jack Ranguma with 98,573. Senator, the winner is Fred Outa with 197,591, followed by Ochola Ogoda with 50,351. Women Rep, the winner is Rosa Akinyi Buyu with 154,983, followed by Rosa Nyamunga with 82,663. Kisumu East MP is Nicholas Odongo Oricho, the winner. Kisumu West MP elect is John Obiero Awiti. And Kisumu Central, the winner is Fred Odhiambo Ouda. Then Seme MP, the winner is James Wambura Nyikal. Nyando, the winner is Jared Odoyo Okelo. And Muhoroni is James Onyango Koyo. Nyakach is Aduma Owuor. And finally, in Siaya, the winner for gubernatorial is Colonel Rasanga. The winner for senatorial is James Orengo. The women rep winner is Christine Ombaka. MP Gem, the winner is Elisha Ochieng. MP Ugunja, the winner is Opiyo Wandayi. MP Ugenya, the winner is Christopher Karani. MP Bondo, the winner is Gideon Ochanda. MP Alego Usonga, the winner is Samuel Onunga Atandi. And MP Rarieda, the winner is Paul Otiende Amollo. Those are the results that we have at this moment.
Yes, but there were issues to do with in Migori. Why do we have the senatorial results upheld, the woman rep upheld, then for the governorship we have a tussle because it was almost, they were announced at the same place when you were there.
I've told you that there is a case at the tribunal. If there is no case against the women rep, we cannot withhold those results. But there is a case that is going on. We expect a ruling anytime and we'll act accordingly.
And then Nairobi, how many polling stations are we going to be having? And then where do you expect the national tally and I mean the county tally? And yes, actually, candidates or aspirants seem not to be aware of the number of polling stations.
We did announce that we are using all the gazetted IEBC polling stations in Nairobi. We didn't merge Nairobi because of the circumstances in Nairobi. So we are using all the IEBC gazetted polling stations, and there are 330 in total. So they should go to the polling centers that are gazetted. They know them where they normally vote. We also have tallying centers at the wards where we will tally for the MCAs, and we have tallying centers in each constituency where we'll have the tallying going on at the constituency, and we have the county tallying being Nyayo Stadium.
In terms of securing the material, you know why the exercise was pushed to tomorrow? It's because it was reported that somebody got their way into the warehouse. I believe that now it is more secure.
Mtazamaji, ni mkutano ambao unaendelea katika makao makuu ya ODM ambapo mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya ODM ameweza kutangaza baadhi ya washindi katika kura ya mchujo ambayo imeendelea. Mtazamaji, tutaweza kuletea taarifa hiyo katika taarifa zetu za habari zitakazofuatia. Na mtazamaji, sasa hivi katika studio ninaye Samuel Ng'ang'a ambaye ni amekuwa mshindi wa tiketi ya Jubilee katika nafasi ya mwakilishi wa wadi katika eneo la Kayole North. Samuel Ng'ang'a yuko kwenye studio, tuweze kuzungumza naye atuambie jinsi mchakato umekuwa. Karibu sana kwenye studio.
Asante.
Habari ya sasa?
Salama, nashukuru.
Hongera, umepata tiketi.
Asante. Ndio.
Natumai haijakuwa rahisi ama imekuwa rahisi kwako. Je, tueleze mchakato umekuwa vipi?
Imekuwa ni ngumu manake katika uchaguzi kawaida huwa mko wengi na mkiwa wengi lazima ufanye juhudi ndio ukaweza kuibuka mshindi.
Naam.
So safari imekuwa ni ndefu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu manake tumeweza kuibuka washindi, japokuwa pia kuna kuwaga na changamoto hapa na pale, lakini yote tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Mlikuwa wangapi ambao mliwania nafasi hii katika wadi ya Kayole North?
Tulikuwa watu wanane.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki?
Hii ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza kushiriki? Haujawahi shiriki hata mwaka wa 2007 hukuhusika?
Nilikuwa nimewang'ania katika Komarock Ward, but sikufika ile time ya mchujo, manake kuna vitu ambazo ziliingilia pale katikati na nikaamua between biashara na siasa.
Naam. Naam.
Ya alafu 2013 kidogo nikasema ni kidogo.
Ukaingia chini ya maji kidogo. Je, huu mchakato wa kura ya mchujo wa Jubilee kwa mtazamo wako umekuwa ni vipi? Je, umeridhika na jinsi mambo yameendeshwa?
Niseme nimeridhika, manake kama umeibuka mshindi, japokuwa pia kuna challenges hapa na pale, ukiibuka mshindi unasema ni asanti. So naweza sema kwa maoni yangu ilikuwa fair, manake pia wale ambao tulikuwa tukishindana nao kuna wale pia baadaye walikuja na wakanipongeza. Kwa hivyo kwetu ilikuwa it was a free and fair.
But kuna wale ambao wamelalamika kwamba haijakuwa free and fair. Je, kwa mtazamo wako wamekataa kukubali kushindwa ama kuna tatizo? Kwa jumla, najua wewe ni mshindi, unaweza sema imekuwa ni sawa. Je, kwa wale wengine ambao umekuwa ukiona imekuwa ni sawa?
Kwangu nasema ilikuwa sawa, manake kama pale kwetu kulikuwa tuliweza kufanya uchaguzi ambao ulikuwa ni wa amani.
Naam.
Kila mtu mwenye alikuwa kwenye register alikuwa akiweza kuvote, lakini kuna wale watu ambao hawakuwa wanapatikana kwa register. So kuna wale tuseme kama ambao wenye tulikuwa tunashindana nao huenda wakasema, manake kuna watu ambao hawakupatikana, unajua lazima watalalamika, but pia sisi tulikuwa pia na supporters wetu pia ambao pia hawakuwa wakionekana kwenye register.
Naam, katika wadi yako ni changamoto zipi ambazo zilishuhudiwa? Ukiangalia katika maeneo mengine watu husema kuna wale ambao walikuwa wanapiga kura zaidi ya hata mara 5. Kuna wale wanaosema walikuwa wanapiga kura mara 10. Kuna wale wanaosema masanduku na karatasi za kupigia kura ziliwasili kama muda umeisha. Kuna baadhi ya maeneo wanasema hazikuwasili kamwe. Je, katika eneo bunge, katika wadi yako ni changamoto zipi ambazo mlishuhudia?
Kama kwetu tuseme ile rangi ambao walikuwa wakipaka ilikuwa ni kitu ambayo ilikuwa inavutika. Kwa hivyo kidogo tunaweza sema kuna wale watu ambao tulikuwa tukishindana nao waliweza kufanya watu wao wakavote mara zaidi ya moja. Kwa hivyo tulikuwa na changamoto kama hizo, but vile vile tunashukuru Mwenyezi Mungu, manake hata wakati ilifika ikawa time kidogo imeisha, watu wetu ndio walikuwa wako nje wengi na wakaweza kufungiwa.
Naam.
Yala.
Na kuna wale ambao wanasema kwamba kuna wale waliopiga kura ambao hata si wanachama wa Jubilee. Ni process ipi ambayo ilikuwa inatumika, mbinu ipi ambayo ilikuwa inatumika kuthibitisha kwamba wewe ni mwanachama wa Jubilee kupiga kura? Ama hata watu wa ANC na ODM vile vile walipanga foleni tu na kuruhusiwa kupiga kura ili mradi walikuwa na kitambulisho.
Kama kwetu niseme watu ambao walivote ni wenye walikuwa ni watu wenye walikuwa kwenye register. Manake kuna class ambao walikuwa wanasema mtu akikosa kwa register akaenda kuvotia kwa hiyo class ingine, ambao manake kwetu tulikuwa na stream 6.
Naam.
So kwetu tulikuwa kama wote ambao tulikuwa tukisimama tuliweza kushikana na tukasema hakuna mtu atavoti kama hako kwenye register. So pale tuseme Mwenyezi Mungu aliweza kutusaidia. Kwa hivyo kwetu tuseme watu ambao hawakuwa kwenye register hawakuweza kuvote. Yeah.
Na je, wale ambao uliwashinda waliridhika ama hawakuridhika, ama wao ni baadhi ya wale ambao wako katika makao makuu ya Jubilee wakipeleka huko malalamishi yao?
Nadhani kwetu wameweza kuridhika, maanake sijasikia mtu ambaye amecomplain Manake naweza sema watu kama wanne wamekuja na wakanipongeza. Kama leo pia tumetoka kwenye roadshow na nilikuwa na kama wawili na pia bado wakaingilia kwenye msafara wangu na wakanishukuru na wakaambia wananchi tutafanya kazi nao pamoja.
Katika sekunde 30, manifesto yako ni ipi? Utawafanyia nini wakazi wa Kayole North?
Kwetu tuko na changamoto moja ambayo ni ya maji. Tunajua tuko na shida za insecurities. Tunajua pia kuna watu ambao wanafaa kusoma pale na huwa hawapati bursaries ambavyo venye ilikuwa inapatikana. Kwa hivyo nasema katika ofisi yangu nitakuwa mtu ambaye ni wa wazi, atafanya kazi na watu wote bila kuangalia mtu ametoka lengo la kabila gani.
Naam. Naam. Hauogopi upinzani kutoka NASA?
Hatuogopi, manake mtu akija pale nafanya kazi na mimi nifanye yangu, na tuingie kwa wananchi tupige debe na wananchi ndio watafanya uamuzi.
Naam. Sawa sawa. Kila laheri mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru, asante sana.
Shukran sana kwa kuweza kufika. Sawa sawa. Na mtazamaji, huyu amekuwa ni Samuel Ng'ang'a ambaye alifanikiwa kupata tiketi ya chama cha Jubilee katika wadi ya Kayole North. Atakuwa basi akifanikiwa atakuwa ndiye mwakilishi wa wadi ya Kayole North. Na mtazamaji, ninaenda kwake Elvis Kosgei, naarifiwa kwamba Buzeki ambaye aliwania ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu, mtazamaji, gari lake limepigwa mawe na basi Elvis Kosgei yuko naye, basi tutaungana nao moja kwa moja ili waweze kutueleza ni nini hasa kinaendelea katika eneo hilo. Elvis, iwapo unanipata, zamu hii ni yako.
Shukran Kilobi, na kama unavyoona hapa hali ya taharuki kidogo imeweza kutanda, na kama unavyotizama gari hili liliweza kulengwa mawe na baadhi ya watu wanaoaminiwa kutoka kwa wafuasi wa mpinzani wa Zedekiah Bundotich Kiprop. Vilevile upande wa kulia unaweza ona kwamba kuna gari jingine ambalo linadaiwa pia limeweza kulengwa jiwe wakati kulikuwa na msafara ambapo Buzeki alikuwa anadaiwa anakuja mjini ili labda kuwa na kikao na baadhi ya wafuasi wake baada ya hicho kinyang'anyiro ambacho kimeisha hivi juzi, ambapo gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago aliweza kutajwa kwamba aliweza kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho. Na moja kwa moja naweza kuzungumza na Bwana Buzeki. Naona kwamba gari lako limeweza kulengwa jiwe, hali ilikuwa vipi?
Nimekuja kutoka Nairobi hivi leo, nilikuwa kwa tribunal ya Jubilee jana, ambaye nilipeleka malalamishi yangu kwa sababu ya kura ambazo zilipigwa ambazo tunasema hazikuwa ni za huru na za haki. Kwa hivyo nilikuja kuambia wafuasi wangu ambayo wamesubiri tangu kura ilipopigwa, kuambia asante kwa kunipigia kura, na pia niwaambie ya kwamba tutangoja jawabu kesho saa 8:30, alafu nitawaambia kauli ambayo tumepatiwa na tribunal ya JAP. Nilipokuja nikapitia kule Langas, tukakuja salama, nikawasalamia wafuasi wangu. Tulipofika hapa Trocadero, vijana ambaye ni wafuasi wa mpinzani wangu ambaye tumewahi kupigwa mawe hapo siku nyingine, wakaanza kurusha mawe, wakapiga hii gari. Na ukiona walikuwa wanapiga hizi gari mbili, ni zile gari mimi natumia na security yangu. Hii ilikuwa ni ya kwamba mimi ni target. Na ningetaka kusema hivi, gavana huyu yeye mwenyewe alisema ameshinda. Haijatangazwa rasmi ya kwamba ameshinda kwa sababu malalamishi nimepeleka. Kura ziliibiwa, watu walikatashwa kupiga kura. Kwa kituo 7 za kupiga kura, wasajili kura 90,000, waliopiga kura ni watu 8,000 peke yake. Kwa hivyo hakuna vile hii kura ilipigwa juzi ilikuwa haki na ya huru. Kitu nyingine, kura zilizopigwa za gavana zilikuwa 213,000, 213,000 zilipigwa kura, na kura zilizopigwa za women rep ni 113,000. Kuna tofauti ya 100,000, 100,000 ya kura ambazo inaonekana watu walikuja wakampigia women rep, na kwa seneta na gavana kuna tofauti ya kura 60,000. Kwa hivyo tumesema na nimeambia Jubilee, hii kura haikuwa ni ya haki na tunangoja wakate kauli kesho. Kwa hivyo kutupiga mawe inalingana na matamishi ambaye huyu gavana hata juzi alipojipatia ushindi alisurutisha wapiga kura wengine akawaambia, nyinyi ambaye mhukunipigia kura hata moja, tuko pamoja kivipi? Kura ni haki ya raia, na akiamua yule mtu anapigia, hakuna kiongozi ambaye akili zake ni timamu ambaye ana haki ya kushurutisha raia kwa sababu alimpigia kura mtu mwingine.
Ndio. Labda mwisho tu, hayo ni madai, unalenga nini labda tukingojea jawabu hapo kesho?
Mimi nataka niambie watu wa Uasin Gishu ya kwamba kesho tutapata kauli ambayo itakatwa, na kama haitaturudhisha nitatoa kauli ingine ya nini tutafanya baada ya hapo. Lakini kwa ufupi nataka niseme watu wa Uasin Gishu tukae na usalama. Naambia wafuasi wangu wasipige mtu mawe, na hii mawe imepiga hizi magari Tutahakikisha ya kwamba washikadau wa usalama wamefanyia ujasusi maksusi, kwa sababu tumeona vijana wale walikuwa wanatembea na mawe, wengine wameshikwa na hizi kamera, na kwa sababu rais na naibu wa rais walisema hapa Kenya haitamwagika damu tena kwa sababu ya kushindania mashindano ya kisiasa. Tunaona ya kwamba kuna wengine hawajasikia hiyo maneno na ndio maana wanafanya vurugu kama hii. Kuna mtu amepelekwa hospitali pia amevunjika mkono. Kwa hivyo nasema tuweke amani, na nataka nimwambie kunipiga mawe ndio kuniongezea nguvu, na nitakata kauli ambaye tutaenda na watu wa Uasin Gishu mpaka mahali tutaridhika na tupate haki yetu.
Naam. Shukran sana, naambia muda wetu kidogo umetupa kisogo, lakini ndio Buzeki madai yake kwamba ametaka wale ambao walihusika pakubwa katika kulenga msafara wake mawe wachukuliwe hatua ya dharura. Hata hivyo, hapo kesho tunaweza kusubiri tu ile jawabu ambayo itatolewa na kule labda chama cha Jubilee, ambapo itakuwa inatoa jawabu mwafaka ili tubaini mbivu na mbichi hasa katika kinyang'anyiro hiki cha Uasin Gishu. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, labda kurejesha kwako studio Mary Kilobi.
Asante sana mwenzangu Elvis Kosgei. Na mtazamaji, basi nakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN Jumamosi hii. Ninapoondoka upande mwingine wa studio, namwona mwenzangu Mwalimu Frank Otieno akiwa anajiandaandaa kwa ajili ya makala ya Dau la Elimu. Hii leo ameniarifu kwamba anazungumzia vyeti bandia vya masomo na hasa shahada. Anazungumza na mwenyekiti wa bodi ambayo inachunguza uhalali wa vyeti vya masomo, Profesa Wanjala Kere. Basi mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi, naondoka nenda zangu, tukutane mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Kwa heri kwa sasa.